Asante sana kwa still bado wewe ni mwanafamilia wa Syli Classic TV, na kwa sababu hii ndio nyumba ya burudani, tunasema home of entertainment, so tunaku update chochote ambacho kinaendelea kwenye upande wa burudani, au vipi? Na kunakuwa na issue kubwa sasa hivi ambayo inasumbua dunia nzima, of course ni issue ya corona. So unaweza ukawa kama ni msikilizaji mzuri wa taarifa habari na mfuatiliaji wa medias mbalimbali, nafikiri utakuwa unajua nini ambacho kinaendelea kwa sasa hivi duniani na Tanzania kwa ujumla, si ndio bwana? Sasa kupitia ukurasa wa manager wa Diamond Platnumz ameshare na sisi, kwa sababu kulikuwa kuna stories zinasambaa jana juzi zikisemekana kwamba Sallam SK amekutwa na ugonjwa huu wa corona. So kupitia Instagram account yake ameshare na sisi kweli amekutwa na ugonjwa huo wa corona, na amesema yeye ni positive kabisa na ametengwa, yuko kwenye chumba peke yake. So ameshare hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, na watu maarufu mbalimbali wengine wamemtakia pole ili aweze kurecover mapema. Lakini ukiachana na huyo, sasa hivi kwenye ukurasa wa Instagram wa MWANA FA na yeye pia ameshare na sisi kutuhabarisha kwamba amekuwa victimized ama amekuwa victim wa ugonjwa huo wa corona. So unaweza ukaona jinsi gani kwamba watu wanazidi kuongezeka Tanzania, na hii yote ni kwa sababu ya kuwapa tu watu mwangaza ama kuwajulisha watu kwamba ugonjwa huu upo na ni serious pia. So unatakiwa utake care, ufanye vile ambavyo rais ama Wizara ya Afya inatuagiza kufanya, madaktari na watu wengine ambao wanatushauri vitu vya kufanya, au sio? Na hii ni Syli Classic TV, so tutaku update chochote ambacho kinaendelea. Na hii hapa ni clip ya MWANA FA ikimuonyesha akiwa anasema kwamba amekuwa corona positive. So check it out.
Habari za saizi jamani. Bana, nilifanya vipimo vya COVID-19 kupima corona jana na leo vipimo vimerudi viko positive. Na sababu yangu ya kufanya vipimo ilikuwa ni kwamba nilikuwa natoka safarini South Africa juzi, joto langu la mwili likawa halieleweki. Linapanda, linashuka. Kwa hivyo nilivyorudi, kwa sababu habari duniani inayofahamika ni hiyo, nikawa nimejitenga, nimefanya self isolation ili kuhakikisha kwamba siathiri watu wengine kama nimepata shida hiyo. Na jana nikafanya vipimo, leo vipimo kama ambavyo nimesema awali vimerudi viko positive na bado nimetengwa. Na rekodi video hii kuambia kwamba bana, ugonjwa uko kweli na unaweza ukampata mtu yoyote, lakini hata ile homa ambayo mimi nilikuwa naisikia juzi siisikii tena, niko 100% well. Ambacho inakwambia kwamba bana, tujihadhari, tuoshe mikono, tusipeane mikono, tukwepe mikusanyiko isiyo ya lazima kama inavyoelekezwa na wataalam. Lakini hata tukipata, tukikachi hiyo COVID-19 sio ugonjwa wa kututisha sana. Tumekuwa tukiwa tunapata magonjwa mabishi zaidi ya hii, na ni kwamba virus wake wanakwisha kabisa ndani ya siku 7 mpaka 10. Kama mwili wako uko vizuri, wanakwisha kabisa moja kwa moja. Kwa hiyo sio kitu cha kututisha hivyo. Kwa hiyo narekodi video hii kuambia kwamba bana, tuchukue tahadhari kama inavyoelekezwa na wataalam, na hata tukipata hakuna haja ya panic. Mimi nimepata, nimetest positive, lakini siumwi kabisa, niko 100% well. Tuangaliane jamani. Bless up.